Katika makambi haya, wewe unayetufuatilia, andaa moyo wako, andaa akili yako kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu amekupanga tuweze kupokea jioni ya leo kutoka kwa mtumishi wake wa pekee ambaye anayetumegea mkate wa uzima katika makambi haya ya mtaa wa Songea mwaka 2025. Bwana aendelee kukubariki na pia utaendelea kubarikiwa na wimbo ambao utaenda kuimbwa na kwaya ya Shinyanga mjini. Tega sikio, sikia, ungana pamoja nasi katika ibada ya jioni ya leo katika makambi ya mtaa wa Songea. Bwana aendelee kukubariki, Bwana aendelee kukutia faraja kupitia maneno ambayo yatakuwa yakizungumzwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Paul Semba, na baada ya hapo ya kuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu akubariki, endelea kubarikiwa katika ibada ya jioni ya leo.
Tusirudi nyuma, kazana twende tukashuhudie. Sayuni twaenda, oh Sayuni twaenda, mji wake Mungu, huko aliko Baba yetu. Vikwazo vingi sana, tusirudi nyuma, kazana twende tukashuhudie. Kiongozi yuko mbele yetu, japo vikwazo ni vingi, lakini mbele tusonge, ili tufike Sayuni. Hitaji la Mungu wetu, hapendi mtu apotee. Kaza mwendo, ushindi uko karibu. Sayuni twaenda, oh Sayuni twaenda, mji wake Mungu, huko aliko Baba yetu. Vikwazo ni vingi sana, tusirudi nyuma, kazana twende tukashuhudie. Sayuni twaenda, oh Sayuni twaenda, mji wake Mungu, huko aliko Baba yetu.
Mji wake Mungu, huko aliko Baba yetu. Vikwazo ni vingi, tusirudi nyuma, kazana twende tukashuhudie. Sayuni twaenda, Sayuni twaenda, mji wake Mungu, huko aliko Baba yetu. Vikwazo ni vingi, tusirudi nyuma, kazana twende tukashuhudie.
Tuna nafasi nyingine tena kumwabudu, kuendelea kulisikiza jina lake linapotangazwa, lakini tukimsifu yeye na tunapopata nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya sala. Ametutendea hivyo tangu asubuhi, na sasa pia anakwenda kutubariki. Mungu kuna hatua, ilikuwa pia ni sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Leo tuna jioni hii ni sehemu ya pili ambako tuko kwenye kukabili adui halisi wa kutumaini. Kuna adui halisi. Wakati wa mchana ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambapo tuliona hofu ni adui halisi. Hofu. Na tuliona hofu, Mungu amezungumza sana na watu wake. Usiogope, usiogope, usiogope. Ina maana ni ugonjwa wetu, ni tatizo letu, ni janga la watu wa Mungu. Usiogope. Na wote unaosikia kwamba wanaitwa watu wa imani walifikia hatua, mimi na wewe mpaka tufikie hatua hiyo, kuishinda hofu. Na tuliona sio swala tu la kibiolojia hofu, sio swala la kibiolojia. Ingekuwa ni swala la kibiolojia, Adam na Hawa wasingejificha Mungu alipotembea akija kusema nao, wasingejificha. Lakini kwa sababu wanaoelezea saikolojia hawawezi kuenda zaidi ya pale, wanaishia kutueleza kwenye ubongo wetu nini kinatokea tunapokutana na dharura, jambo linaloleta changamoto. Ubongo unajiandaa kupambana ama unajiandaa kukimbia, na unajiendesha wenyewe na unasimamia mifumo inayohusika. Tuliangalia hayo, sihitaji kurudia, lakini katoa kwa mtasari mambo makubwa manne kwamba hofu Haijui kungojea. Kwa sababu siku zote ubongo unapofanya ile kazi inataka uchukue hatua, ni dharura. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tunatenda dhambi, tunashindwa kumtumainia kwa kigezo ilikuwa dharura. Angalia sana, chunga sana jambo hilo. Unapoona Mungu hafanyi wakati hali sio rafiki na tunamtazamia afanye ndani ya muda huu, na tunaona akichelewa mambo yataharibika. Hofu haiwezi kungojea. Lakini jambo la pili tuliloliona, hofu inazima sauti ya Mungu. Hofu inazima sauti ya Mungu. Siku zote ikishakuwepo hali kama ile, siko tayari kusikia Mungu anasema nini. Akili yangu inasema nini saa hiyo? Saa hiyo Mungu tena ni mdogo kuliko dharura. Mungu anakuwa mdogo, dharura inakuwa kubwa. Saa hiyo ninategemea dharura na sio Mungu. We trust circumstances, not God. Wakati huo mtu ukiona ningelifanyaje, maana yalinizidi, anachosema ni hivi, saa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa kuliko Mungu. Na maana yake ni nini? Nilitegemea changamoto na sio Mungu. Hofu inazima sauti ya Mungu. Na kwa sababu hiyo inanifanya nipambane na mapenzi ya Mungu. Jambo la tatu tuliloliangalia katika swala zima la hofu, na ni vizuri kujua ya kwamba hofu haina msamaha kwako wala kwangu. Haina. Haijawahi kuwa rafiki wa mtu wa Mungu na haitakuwa. Kwa hiyo maana Mungu anasema usiogope, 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 usiogope. Kwa hiyo hofu inafanya hayo yote. Hofu. Mwisho wa hatua zote mpaka ya nne ambako inaniharibia utambulisho wangu. Sasa ninaanza kufanya mambo ambayo yameshusha kabisa. Somo la sehemu ya pili, kukabili adui halisi wa kutumaini, ambaye ukitaka kutumaini anakuja anakukabili mpaka unakuja kufahamu hivi nilifanyaje pale. Ameshazuia tayari. Hofu ni adui wa kwanza ambaye yeye anamshusha Mungu, alafu mazingira ndio yanakwea kwenye kiti cha enzi. Hofu yenyewe inapindua uwezo wa Mungu, anakuwa mdogo, alafu changamoto inakuwa kubwa. Hofu. Lakini adui wa pili ni mashaka. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tuokoe katikati ya mashaka. Kila mmoja anayesikiliza, tujalie kuona mashaka, hatari yake na ufumbuzi wake. Asante kwa Roho Mtakatifu anayetuwezesha kujua ukweli huu na kuitikia sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Mashaka. Nitashiriki awamu hii ya kwanza, somo hili na awamu tatu. Nitapita kwa haraka kwa sababu ya muda wetu. Ya kwanza ni mfano wa wenzetu walipokutana na adui huyu, na sio wote, mimi nitatoa wachache tu ambao tutashiriki nanyi, lakini wa kwanza ninapenda uone huyu ni Ibrahimu ambaye anajulikana kama baba wa imani. Kabla hajawa baba wa imani na rafiki wa Mungu, alikanyaga katikati ya mashaka. Na wakati Mungu anamtokea kwenye ile Mwanzo sura ya 17 aya 16 mpaka aya 19, anamwambia ya kwamba yuko wapi Sarai mkeo? Hiyo ni Mwanzo 17 hiyo. Pale ndiko Mungu alitangaza yeye ni El Shaddai. Na unajua Mungu anapotumia hilo jina ni anasema mimi ndio ngao yako Na thawabu yako kubwa sana. Halafu unajua kipindi hicho tayari ana mtoto Ibrahimu kwa Hajiri anaitwa Ishmaeli. Na Mungu anamwambia yuko wapi mkeo Sarai jina lake? Akasema utamwita Sara, maana katika yeye mataifa yatatoka na atakuzalia mtoto. Na pale ndipo Ibrahimu, Biblia inasema akaanguka akacheka. Akacheka, akasema ni kama anasema tuache mzaa Mungu, acha mzaa. Akasema hivi mimi mtu wa miaka 100 halafu na mke wangu wa miaka 90, kweli tutapata mtoto? Halafu akasema naomba Ishmaeli aishi, ruhusu tu Ishmaeli ndio achukue nafasi. Habari ya kusema weza kuzaa haiwezekani. Akacheka, akaweka mashaka. Hii huyu ni Ibrahimu huyu. Nini? Alitilia mashaka uwezo wa Mungu wa kuleta mtoto katika uzee uliopita na wakati, mke wake na yeye mwenyewe. Usikiliza vizuri, huyo ndio baadaye aliitwa baba wa Ibrahimu. Ina maana kama baadaye alikuja kuitwa baba wa imani, rafiki wa Mungu, sio kwamba na yeye eti alivuka tu hapa pa akashinda mashaka. Alipita mchakato, alipita. Yeyote unamsoma kwenye kitabu cha Ibrania kwamba huyu anaitwa kwa imani huyu, kwa imani huyu, usifikiri labda wenzetu jamani hivi wao walikuwaje? Walipitia haya mashaka. Namwacha hapo Ibrahimu. Mwingine anayetajwa ambaye anafahamika kwamba alikuwa mpole kuliko watu wote katika dunia ni Musa. Ngome ya Misri, najua uwezo wa jeshi lake, nafahamu Waisraeli walivyo watumwa duni, hawana chochote, hata tu hawana hata mkuki hawana chochote. Na mimi nilikimbia miaka 40 iliyopita, mimi ni nani hata niende? Alafu Mungu akasema bila shaka, anachomwambia kwamba yani unajua kuna kitu ambacho ni cha ajabu. Ukienda unasema labda huyu Mungu anasema bila shaka ni yeye ama ni Musa, na anamweleza hivi, ondoa mashaka, hapa ni certainty, hapa ni kitu cha kweli, mimi nitakuwa pamoja nawe. Yale yote aliyofanya pale Horebu, weka fimbo chini ikawa nyoka, ilikuwa Mungu anajaribu kuonyesha, to demonstrate his power, aonyeshe uwezo wake. Weka mkono kwenye kwapa, ondoa, angalia ni ukoma, rudisha tena. Yani anajaribu kumuonyesha uwezo wangu ukoje, fanya ulinganifu, angalia hawezi kupigana kama mimi, nenda na kutuma. Musa alitilia mashaka kwamba Mungu anaweza kukomboa kutoka kwa Farao. Alitilia mashaka uwezo wa Mungu wa kukomboa. Ibrahimu alitia mashaka uwezo wa Mungu wa kuleta mtoto katika uzee wao uliopitwa na wakati. Hapa Musa anatilia uwezo wa Mungu katika kukomboa. Ni Musa. Na unajua kilichofanya Israeli wakaenda utumwani si kingine, ni mashaka. Taieleza sehemu ya pili uone mashaka ni nini. Kwa sikiliza tu, lakini hili nataka msomaji uweze kusoma katika Nehemia sura ya 9. Uangalie Nehemia anapoomba hii sala, anaweka majumuisho ya changamoto zote za utawala wa kaskazini wa Israeli na ile Yuda ya kusini, mpaka Yuda, utawala wa kaskazini uanguke kwa Waashuru kwenye mwaka wa 722 kabla ya Kristo, na hawa wa Yuda kwenda kwa Wakalidayo kwenye mwaka wa 586. Yani anachoeleza Nehemia, anatoa historia kilichofanya wakawa mateka, wakatawanyika kabisa, katika Nehemia sura ya 9 na ile aya ya 32. Hebu soma.
32, Nehemia sura ya 9 mstari wa 32. Basi sasa, ee Mungu mkuu,
Ndio anaomba, anasikiliza, anataja Mungu ni mkuu,
mwenye uweza,
ana uwezo,
Mungu wa kuogofya,
anayefanyaje, anayeogofya,
mwenye kuogofya, mwenye kushika maagano na rehema.
Yeye ni mwenye rehema na anashika maagano yake.
Mashaka yote yaliyotupata sisi,
Mashaka yote yaliyotupata sisi, moja, sisi, mbili, na wafalme wetu, tatu, na viongozi wetu, nne,
wafalme wetu na wakuu wetu na makuhani wetu
na wakuhani wetu, tano.
na manabii wetu
Nani alibaki katika Israeli? Yaani raia mashaka yaliwapata, wafalme mashaka yaliwapata, makuhani mashaka yaliwapata, manabii mashaka yaliwapata. Yaani anasema mashaka yaliyotupata sisi. Soma msomaji usikie anavyoeleza.
na baba zetu
Na baba zetu
na watu wako wote, tangu zamani za wafalme
wote tangu zamani za wafalme,
wa Ashuru hata leo,
kipindi cha Waashuru wakawateka mataifa 10, wakawatawanya mpaka leo. Kilichosababisha Waashuru wakawateka mashaka yetu, halafu
na yahesabiwe kuwa ni madogo,
yahesabiwe kuwa ni madogo. Wewe angalia vizuri, eh?
na yahesabiwe kuwa ni madogo, na yasihesabiwe kuwa ni madogo.
Wewe unafikiri mimi sijasoma? Wewe nitakusema Biblia umeitoa wapi? Hakuna aya inaileta hapa sijaisoma. Yale mashaka yaliyotupata sisi yakawapata wafalme wetu, yakawapata manabii, makuhani, manabii, yakawapata watu hao wote, yakaanguka mikononi mwa Waashuru, wakina Senakeribu, wakina Tiglath-Pileser watatu, wakina nani hao. Ya mashaka yaliwapata mataifa yote ya kaskazini, wakatekwa. Ikabaki Yuda. Yuda na yenyewe yakawapata, wakaenda kwa Kalidayo. Yaani Nehemia anaomba, anasema wewe unaogofya, wewe ni mshika agano, wewe ni unatunza rehema zako, wewe ni Mungu mkuu mwenye uwezo, ila kwetu kuna mashaka. Mashaka yamefanya mataifa 10 yamepotea mpaka leo. Mashaka yamefanya Yuda ikawa wateka kwa Wakalidayo. Mashaka wala si madogo. Ukiona mtu anasema haya hii ni kidogo tu, usidanganyike. Hakuna mashaka yaliyo madogo, maana matokeo ya mashaka ni mabaya. Usi underestimate, usiyapunguzie ukasema mimi mashaka yangu ni kidogo tu, sio makubwa. Nehemia anasema si kidogo, wala ndiyo yametugharimu. Nimehitaja mifano ya Ibrahimu na Musa kwa sababu Mungu aliwawezesha kushinda. Na nimekuja kwa Nehemia uone vile mashaka yalivyowapata taifa la Israeli. Yote hayo unayosoma, utumwa wao, unaoangua walipigwa na walitekwa, wanauawa, maana wanatobolewa macho, wakina Sedekia watawala, nani wanauawa. Yaani hayo yote ni mashaka. Mungu ametuma manabii wakina Amos, wakina Isaya, wakina Yeremia, wanapiga kelele watu waache mashaka wao, muamini yeye, lakini mara waabudu sanamu, mara waende hivi, mara wafanye hivi, mashaka. Na hayakuwa tu kwa raia, haikuwa ni mashaka mpaka kwa watawala, wafalme, mashaka kwa wakuu, mashaka kwa makuhani, wale ambao Biblia inasema waliwekwa na Mungu wawafundishe watu Torati, watofautishe vitakatifu na vibaya. Mashaka yaliingia. Na ndio maana wachungaji wenzangu tusikize vizuri, yani mashaka hii Ibilisi hajui ni mchungaji wala ni nani, imradi tu tumesikia kauli yake. Tusipozingatia, mashaka yanashika yeyote. Kama yalishika wafalme, watu wa mafuta wa Bwana, ikashika makuhani wanaosogeza watu mbele za Bwana, wakafanya mashaka yakawashika. Kama yalishika manabii ambao Mungu alikuwa anafunulia, Ibilisi nao alishika baadhi yao, wakabaki wengine waliosimama. Kama mashaka yalishika mpaka hao. Hili sio jambo la kawaida, ni baya na iligharimu taifa, na yameandikwa yatufundishe. Agano Jipya, tatoa mifano ya watu wawili. Bado niko kwenye sehemu ya kwanza ya somo. Namba moja ni Petro. Biblia inaeleza ya kwamba Kwenye ile hiyo andika tu ile Mathayo sura ya 14 aya ya 28 mpaka aya ya 32. Siku hiyo hiyo ni tukio ambalo waliambiwa vukeni ng'ambo. Walikuwa na amsha amsha za kumfanya Yesu kuwa mtawala. Baada ya kula mikate wakashiba. Wakaona Yesu anawachelewesha. Yeye ni Masihi, wakiwa wanamuona anakuja kusimikwa kama Masihi wa kidunia. Kwa hiyo Yesu akawashurutisha kuingia kwenye chombo, nenda. Halafu akabaki anaga mkutano, kisha akaenda kuomba. Wanataabika usiku ule na dhoruba. Yesu anakuja anatembea juu ya bahari ya Galilaya. Sasa naomba uone sasa hapa, ndio maana nakwambia andika hiyo aya kwenye hiyo Mathayo sura ya 14 aya ya 28 mpaka aya ya 32. Biblia inasema alipoona Yesu anakuja, kwa sababu ya dhoruba yenyewe wakaingiwa na hofu zaidi. Wakataka kupiga kelele kusema msiogope, ni mimi. Petro akasema, Bwana, kama ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Kuna watu wanafikiriga huyu naye alikuwa ni wa matukio. Yesu akasema njoo. Sasa unajua kwenye chombo una wenzako, Yesu yuko yule anakuja, dhoruba inaendelea, ni dhoruba kabisa. Halafu jamaa anatoka kwenye mtumbwi anaweka mguu kwenye maji. Akatembea. Yaani anaenda, Yesu anakuja, yeye anamfuata. Kwa nini? Kwa sababu alisema mimi sitoki hapa, ila kama ni wewe niamuru nije kwako nikitembea juu ya maji. Na Yesu akasema njoo. Ukishafika na muumbaji, hakuna the law of flotation, kanuni ya kuelea, peleka kule. Ndio maana anatueleza usitumie akili Mungu anaposema, kwa sababu ni nje ya uwezo wa mwanadamu. Hapa hakuna upthrust force. Kuna nguvu moja inayotoka juu. Ndio maana ukiruka hivi unashushwa chini. Kwa nini unashuka? Kuna nguvu ya mvutano inaitwa gravitational force. Hii ili uone ndege inapaa, manake kuna nguvu iliyotumika kuikabili hiyo nguvu iweze kwenda. Wewe ukiruka kama ni high jump, ile michezo ya kuruka, maana yake hii misuli umekusanya nguvu ili uruke umbali wa juu kinyume na nguvu ya mvutano inayokupeleka chini. Sasa kwa sababu hiyo Yesu anapotembea anakuambia Petro, tembea juu ya maji, kwa sababu hapa anatembea dhidi ya nguvu inayoitwa upthrust force. Upthrust force ni nguvu iliyoko ndani ya maji inayosukuma kuja mpaka juu ya maji. Ndio maana ukipeleka kitu chenye hewa chini, ile nguvu inakipushi kwenye maji, kinakuja juu. Hii inaitwa upthrust force. Kwa hiyo inapotoka chini kuja juu, inakutana ile gravitational force inakuwepo hapa, kitu kinaelea. Ndipo wakaja wanaozungumza habari ya law of flotation, kanuni ya kuelea. Kwa hiyo hesabu yao mengi hapo. Sasa huwezi ukatembea juu kama na wewe ni boya. Ila yeye akitamka nguvu zote zinakubali. Haleluya. Ndio maana hatuhitaji kutumia akili yetu. Mungu anaposema nenda kwenye maji ujirushe uone kama utaelea. Utaelea, ulishakufa. Sasa kama yeye anatembea juu ya maji na Petro na yeye kwa neno lake akatembea, ndio maana akasema mtu hataishi kwa mkate, ataishi kwa neno la nani? Ndugu zangu, ninarudia, Ukristo sio dini ya majaribio, ni dini ya kweli kwa Mungu wa kweli na neno lake ni kweli. Tukiruhusu mashaka hatutafika ng'ambo. Waimbaji wameimba Sayuni. Kama tutaruhusu mashaka, Sayuni itabaki nyimbo za hapa. Tutazeeka na mashaka, hatutafanya chochote. Hiki ndicho nakiona. Kwa hiyo wakati anatembea, Yesu anakuja kwenye mtumbwi, Petro anatoka kwenye mtumbwi anaenda kwa Yesu. Watu wawili wanaotembea juu ya maji. Sihitaji hata kuuliza wale wengine kwenye mtumbwi walikuwa wamewatumbuliaje macho. Sasa jamaa anatembea bwana. Hala, ametembea. Sasa Biblia inasema alipouona upepo.
Sikiliza ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema akazama. Ukisoma Biblia yako, upepo ulikoma Yesu na Petro walipoingia ndani ya chombo. Ina maana hivi, dhoruba na upepo vilikuwepo wakati Yesu anatembea kuja na Petro anatembea kwenda kwa Yesu. Hii ni kusema kama aliuona upepo, ina maana wakati Petro atoka ndani ya chombo alikuwa anamuona Yesu. Hii ni kusema hivi, hakuzama macho yake yalipokuwa kwa Yesu. Kuzama kwake kulikuja alipotoa macho kwa Yesu. Nisikilize ndugu zangu wapendwa, Petro hakuzama. Biblia haisemi upepo ulibadilika nguvu yake ikaongezeka. Wala haisemi dhoruba ilikorea, kwa hiyo hali ya hewa ikabadilika. Iko vile vile, ni tufani, ni kimbunga, ni ngurumo na radi, upepo mkali, ni dhoruba ya kutosha. Petro anatembea, Yesu anatembea. Petro anatembea, Yesu anatembea. Watu wako kwenye mtumbwi wanasukwasukwa, dhoruba iko vile vile, ila yeye alizama kwa kosa lake, kwa kutoa macho kwa Yesu na akaangalia upepo. Alihamisha macho kwa yeye aliyemwambia njoo, akapeleka kwa kile ambacho ni changamoto. Alipoweka macho pale, akaingia mashaka. Na Biblia inasema Petro akalia, Bwana niokoe. Na Biblia inasema immediately, hapo hapo. Hii ni kusemaje? Kumbe Petro alizama, ndio ameshafika kwa Yesu. Oh. Jamaa alitoka kule kote anatembea. Jamani, kukaribia na mwisho. Hey. Yaani alihamisha macho, amekaribia kwa Yesu kabisa. Maana hatuona mara Yesu aliruka ama sijui alifanyaje. Aliposema Bwana niokoe, Biblia inasema mara Yesu akamshika mkono akamuokoa. Na Biblia inasema hivi, akamwambia mbona uliona shaka? Kilichofanya akazama ni mashaka. Na alipomuita Yesu, Yesu akamuokoa tena, ile nguvu ikarejea. Wakatembea tena wakiwa wawili kuelekea kwenye chombo. Alipokuwa ameingia Yesu kwenye chombo na Petro akiwa ameingia, Biblia inasema upepo ukakoma, dhoruba ikakoma, mpaka wa shwari. Mchana nieleza jambo hili ndugu zangu, hofu huwa inakuza tatizo, halafu Mungu anakuwa mdogo. Na ili tatizo likue ni mpaka mimi nilikodolee macho, nilijadili usiku na mchana, ndiwe ndio wimbo wangu. Ndio maana nikaeleza watu wengi ambao unakuta mara kwa mara anapiga kelele tu, ana maumivu ya kichwa, ana maumivu ya mgongo. Yaani yeye kila mtu anayekuja mgongo. Yaani yeye utafikiri kila mtu unayemweleza ni daktari. Yaani una changamoto ambayo hauna lolote ulionalo, ni hilo tu. Hata ukienda kwenye sala, hiyo changamoto unayopitia ndio kila kitu kwenye sala ni changamoto. Sayansi ya sala iko hivi, kadiri hicho kitu unapokirudia ambacho ni changamoto, ndivyo kinazidi kuwa kikubwa na kinatanuka. Hiyo Mungu anakuwa mdogo, na mwisho wa siku ni tazama. Ukihamisha macho tu kwa Yesu, kwa sababu anasema ukimtazama unabadilishwa. Nikitoa macho kwake mazingira yatanibadilisha. Ndio maana ukisema jamani, mimi nitafanyaje? Watu wote hawa mbona wanafanya maisha ya dhambi? Ni kwa sababu na watazama watu watanibadilisha. Ukibaki na neno, unasoma Biblia, unasoma leo nabii, unazungumza na Bwana, kwa kumtazama yeye tunabadilishwa. Dhambi inakuwa rahisi kwa sababu namuona semba, ninamuona mshahara. Kwa sababu hiyo mimi nasema kumbe hata semba, kumbe hiki kitu cha kawaida. Utabadilishwa.
Usiweke macho kwa wanadamu. Hatujaitwa kuangalia wao, tumeitwa kumwangalia yeye aliyesema njoo Petro. Kwa hiyo mimi huwa sioni eti mtu ana hoja ya kuniambia hata wachungaji. Nawaambia wewe acha ujinga. Huwa hata sadadi hoja ya kusema hata wake wa wazee wa kanisa, naambia acha ujinga. Nani alikwambia usije kufungua Sabato? Eti hata wazee nao hawaji. Acha ujinga. Nani alikwambia uje kanisani? Ni mzee. Nani aliyekutoa dhambini? Halafu leo unaanza kusema bwana viongozi wanatuvunja moyo. Acha utoto. Utazama wewe. Usitoe macho kwa Yesu. Yeye ndiye ameshikilia pepo za mbisho, na utatembea katikati ya dhoruba ya dunia pasipo kuzama. Kuzama kwetu ni mashaka. Mashaka yanakuja kwa sababu ipi? Angalia vizuri, huyo ni Petro. Wa pili ambao ni mfano ni wanafunzi wa Yesu, walitilia mashaka kufufuka kwa Yesu. Yaani naomba msikize ndugu zangu wapendwa, hii iandike hiyo kwenye Mathayo 28 aya ya 16 mpaka aya ya 18. Labda hii tuisome, lakini pia iandike, imerudiwa na Luka sura ya 24 aya ya 36 mpaka 42. Kwenye Mathayo 28 aya ya 16 hadi 18. Hebu soma.
Inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu.
Nasema ule mlima alioagiza Yesu.
Nao walipomwona walimsujudia,
Walipomuona Yesu ameshafuka hapo, wakamsujudia.
lakini baadhi yao waliona shaka.
Baadhi yao waliona mashaka,
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
akasema nao
Basi
Komea hapo. Kule Luka mpaka ilibidi aseme mna kitoweo, angalieni ni mimi. Wakampatia samaki akala. Yaani walikuwa na mashaka ni yeye kweli, na alishawaambia nitakufa siku ya tatu nitafufuka, lakini wanafunzi walitilia mashaka kufufuka kwake. Kwa hiyo nini maana yake? Tunashukuru kwamba Mungu aliwasaidia ndani ya mchakato wa siku 10 kabla ya Pentekoste, mashaka yalianguka chini. Kwa hiyo leo tunaposoma wameandika wameandika habari ya hizi maisha ya Yesu, wameandika wakina Petro hizi barua wameandika, ujue ya kwamba wamepitia mchakato, Mungu amewasaidia, wameshinda mashaka. Sehemu ya pili, mashaka ni nini? Biblia Agano ya Kale na Agano Jipya inataja hivi: mashaka weka, jiweke maeneo mawili, jiweke hapa halafu jiweke na hapa. Stand in between or two places, two different places. Hapa unasimama ama na huku pia unasimama. Yaani haubaki hapo ulipo, pakiharibika hapa vipi? Kuna kule pia. Haya ndio yanayotajwa mashaka. Neno la Kiebrania linaeleza mashaka ni kuwa na maeneo tofauti mawili. Ndio maana unaona lugha ya Elia, mtasita sita katika nia mbili hata lini? Ile ambayo si to estate, kusita nia mbili. Kama Yehova ni Mungu, simameni na yeye basi. Lakini kama Baali, basi jitambulisheni kwa Baali. Mara mko kwa Baali, mara mko kwa Yehova, baadaye mko kwa nini? Mara hapa, mara hapa. Hizi nia mbili ni mbaya. Biblia inaeleza katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6, mtu mwenye nia mbili hakuna chochote ataambulia. Biblia inaeleza mwenye nia mbili mwenye kusita, roho yangu haina furaha naye. Huyo nia mbili. Diastemi ambayo inazungumza Kiyunani inaelezea maana yake ni dia, maana yake gawanya. Maana yake hizo ni akili zinakuwa mbili. Kwa hiyo una akili mbili, una akili ya huku, una akili ya huku. Mara utake kuwa Mkristo, mara wakukute tena wewe ni Mnyakyusa. Mara wakukute ni Mkristo, mara baadaye huko kwa dunia.
Kwa hiyo mchana unaonekana Mkristo, jua likizama ni wale wale wale. Ukiwa hapa Songea safi Mkristo, ukienda Dar es Salaam uzee mwisho Chalinze. Hiyo ndio tafsiri ya Biblia, mashaka. Halafu inaeleza pia kwa nini ni mbaya. Kwa sababu mashaka ni inakwenda kugonga kwa alichokwisha jitambulisha kwako. Yaani mashaka inagonga kwa yeye aliyekwisha jitambulisha kwetu, ambaye ni Mungu. Ndio maana inaeleza ile lugha Kiebrania na Kiyunani kinasema mashaka ni hivi. Mashaka inasema hivi ni kumuuliza maswali, kumtilia kwamba hakuna, siamini, sikutegemei. Mambo matatu: sitegemei ulichoamini, ulichoahidi, sitegemei uwezo wako, na sitegemei tabia yako. Ninayo mashaka nayo, nina maswali nayo. So what is doubt? Doubt ni nini nachosema? Questioning what you believe. Unatilia mashaka, unatilia maswali unachokiamini tayari. Kwa hiyo maana yake ndiyo ninajua Mungu yupo, ana uwezo, aliumba, lakini nina maswali naye. When you question what you believe, when you doubt what you believe, kile Mungu alichojieleza. Yaani mashaka siku zote sio kwamba ni mtu ambaye ni mpagani. Mpagani ama asiyeamini ni yule aliyekataa kuhusu Mungu, yule anayepinga kuliko Mungu, the one denies or rejects ama resist. Yule anaye resist huyo anaitwa ni unbeliever, asiyeamini. Ila mwenye mashaka ni yule anaye question what you believe. Naamini Mungu yupo. Haya kama hicho. Agano lote la kale na gharama walizozipata Waisraeli, kale na gharama walizozipata Waisraeli ni mashaka. Alikufa halafu akafuka. Ndio alikufa akafuka, sawa. Anakuja mara ya pili kabisa, Yesu na uje. Lakini nenda uone utendaji wetu, una mashaka yote. Mungu anaeleza lakini haaminiki. Nikifanya hivi nitakufa, takufa njaa. Nakwambia wewe uwe mwaminifu. Haaminiki huyu, tabia yake sio ya kuiamini, ionage hivyo hivyo kisha achana nayo. Haaminiki. Nasema nasiaminiki mimi. Mimi ndio naerisha ndege. Angalia ndege wa angani, angalia maua. Sawa umesema, lakini huaminiki. Pale mwanadamu anayesema Mungu yupo, pale mwanadamu anaposema Mungu ana tabia ya upendo, Mungu ni mtakatifu, Mungu ana rehema, Mungu ni wa haki, lakini atendi sawasawa na alichosema. Anachosema ni hivi: sikatai haupo, sikatai hauna uwezo, sikatai haujaahidi, sikatai wewe una tabia, ila hauaminiki. Sikuamini. I cannot trust you. Siwezi nikakutegemea, siwezi nikakutumaini. Kwa hivyo nitajipambania, nitajishikilia, maana wewe sikuamini. Wakati mambo yakiwa shwari, oh, haleluya, Mungu atukuzwe. Sasa hiyo mambo ni mazuri, niko na wewe. Yakiharibika, haaminiki huyu, nitakufa. Enda kwa bahari. Kwa nini umeenda kule? Katika hali ambayo ni mbaya, hauaminiki. Hii ndiyo sumu mbaya, kwa sababu doubt, you question what you believe, you question your God. Unamtilia maswali yeye. Ndio maana huwa wakati fulani natulia, kwa nini watu wana maswali mengine ya ajabu kuhusu Mungu, halafu anasema simuelewi mimi, simuelewi mimi Mungu. Humuelewi. Jioni hii ya leo, adui hayuko kule Vatican, usijiroge. Adui hayuko Marekani. Adui wa hofu na adui wa mashaka anatoka kwenye akili zetu. Na hii ya mashaka ndiyo inayoweka msingi wa hofu. Ile ya mchana inabebwa na mashaka. Mashaka ndiyo mzizi na ndiyo iliingizwa ya kwanza na shetani. Na ndio siku zote shetani hatuambii tumkane Mungu, hatuambii tuachane naye, ila anasema uwe naye ila jisimamie.
Haaminiki. Usimkatae kabisa. Acha bwana kumkataa, yupo kabisa, ila haaminiki. Dhambi zote tunazozifanya ni kwa sababu tumegundua Mungu haaminiki. Kwa sababu nikifanya dhambi hii ninafaidika, ninaburudika, haaminiki. Ndio maana dhambi zinapata nafasi, si kwa sababu Mungu hayupo. Yupo, yupo kabisa, na ana macho anaona, lakini haaminiki. Siwezi kumwamini. Nitajisimamia kwa starehe, kwa anasa, nilinganishe, nipambane na uhai wangu, niokoe maisha yangu, niokoe ajira yangu, niokoe ugonjwa nilio nao nipone, niokoe kwa ajili ya nini, nitajipambania. Mungu haaminiki. Nehemia analia, wewe ni mwaminifu, wewe una uwezo, wewe unaogofya, wewe unashika maagano, wewe ni mwenye rehema, lakini sisi tuna mashaka. Wafalme wetu walikuwa na mashaka, makuhani walikuwa na mashaka, manabii walikuwa na mashaka, na watu, na hayakuwa kidogo. Imegharimu utawala wa kaskazini kwenda mikononi mwa Washuru, imegharimu Yuda kwenda Babeli. Mashaka. Na hii ndiyo itakayotugharimu ikiwa bado hatutakuwa waaminifu. Jioni hii ya leo, Mungu turehemu, Mungu tuhurumie, kwa sababu ya kusema haujaenea. Hivi kweli Mungu hujaenea maishani mwetu? Kweli haujaenea? Hatuwezi kukutii kwa sababu wewe huaminiki, tabia yako haiaminiki kabisa, ahadi zako huwezi kuzitenda, wala wewe hauna uwezo. Tunaomba uturehemu jioni hii ya leo. Mungu wetu uturehemu katika mtaa huu wa Songea. Mungu uturehemu. Na kama hilo ni ombi lako, simama pale ulipo. Kwa Mungu turehemu. Hii haijali ni mchungaji, haijali ni kiongozi yeyote. Mashaka yalikumba wafalme, yalikumba manabii, yalikumba makuhani, yalikumba wakuu na watu wote. Hii ni dhambi ambayo tusipoiangalia hatutavuka ng'ambo. Mchungaji Mwambenja ataomba kwa ajili yetu. Leo ni wito wa toba. Ni dharau kubwa mno kutomtii Mungu aliyetuokoa, na tunaendelea na dhambi, na tunaimba nyimbo zake, na tunahubiri mahubiri yake, lakini dhambi ni sehemu ya maisha yetu. Mungu aturehemu. Hakuna jeuri mbaya kama hiyo, na shetani ametamani hii ndio sehemu ya maisha yangu na sehemu ya maisha yako. Lakini jioni ya leo, kama Nehemia, Mungu wewe ni mwenye rehema, ni unayeshika agano. Mashaka yetu ni makubwa, yametugharimu haya yote, lakini jioni ya leo kama Nehemia tunajitoa kwake, tunajitoa kwake. Na kama ni shauku yako, sio lazima mtu yeyote aje, lakini unadhani kwa dhani kabisa moyoni mwako ya kwamba Bwana, mimi ni shahidi kwa maisha yangu. Kama kweli nimekutilia mashaka, mimi ni shahidi, ninaelewa, lakini nakuja kwako, ninayo sala hii. Bwana, mashaka yangu hayakuwa madogo, gharama yake ilikuwa ni kubwa, kwa sababu unanatilia mashaka juu yako mwenyewe, na kwa sababu bado niko hai, kama uliweza kumwokoa Ibrahimu, ukamwokoa na Musa, uniokoe na mimi. Mchungaji, karibu. Na kama ni ombi lako la dhati kabisa, unaona unahitaji kusogea mbele za Mungu wako jioni hii ya leo, ni miongoni mwa waliofanya mashaka. Wewe unajua ni mashaka aina gani, lakini unaomba Mungu, ninatembea hata kama dakika tu hizi nakuja kwako jioni ya leo, nisamee, nisamee mno kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Mashaka hayo sio madogo, kumbe ni makubwa kiasi hicho. Na Mungu wetu ni mwaminifu, yuko hapa, fanya alichofanya kwa Ibrahimu, alichofanya kwa Musa na wanafunzi wake. Ukiweza kupiga magoti, unaweza kupiga magoti. Mungu aturehemu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliye mtakatifu sana, wewe unayeishi mahali pa juu mbinguni.
Ambaye ni chanzo cha kuwepo wanadamu katika dunia hii. Leo tumeisikia sauti yako. Tumetambua jinsi na namna ambavyo tumekutenda dhambi. Dhambi ya hofu na mashaka. Dhambi ya kutokukuamini. Wengine tumetanga mbali na upendo wako kwa sababu tumekuwa na mashaka na wewe. Tulipoingia katika elimu, tulipokuwa wanafunzi, tulirudi nyuma kwa sababu tulikuwa na mashaka ya kufaulu, mashaka ya kupata kazi. Lakini leo tumejua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye hatupaswi kuwa na mashaka juu yako. Wengine tumekuwa wafanya biashara, wengine ni wafanya kazi, wengine ni wakulima, wengine tumekuwa na shughuli mbalimbali, lakini tumerudi nyuma, tumegeuza macho, tumeacha kukuangalia, tumeacha kukutazama, tumetazama maisha yetu, tukaangalia jinsi zoruba, tufani ilivyo nzito katika maisha yetu. Lakini leo tumejua kwamba tulitenda makosa. Ndio maana tumepiga magoti mbele ya uso wako Mwokozi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atupatie uwezo wa kustahimili, atupatie uwezo wa kusimama, atupe ujasiri wa kutembea tukikuangalia wewe peke yake, tukikuangalia na kukutumainia wewe Mwokozi wetu, ili kusudi tukapate kuwa washindi katika kila neno tutakaolikabili katika dunia hii. Ninamweka mkononi mwako Mchungaji Semba kwa jinsi ambavyo umeendelea kumbariki na kumtumia. Ninaomba Roho wako Mtakatifu ampatie hekima na maarifa zaidi katika makambi haya, aendelee kutulisha sawa sawa na vile Mungu ikupendezavyo. Katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina.
Amen. Amen.
Naam, nikushukuru mpenzi mtazamaji na msikilizaji uliokuwa pamoja nasi katika ibada ya jioni ya leo katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na tumefikia mwisho wa ibada ya jioni ya leo. Nikualike tena siku ya kesho, ikiwa ni siku ya tano ya mfululizo katika makambi ya mtaa wa Songea mwaka 2025. Bwana akubariki, uwe na usiku mwema. Ulikuwa nami mtangazaji wako Luka Mligo. Bwana akubariki, niwatakie jioni njema na siku njema.